Kwenye maisha yangu. Nimeshakwambia usinifuatilie, unataka nini kwenye maisha yangu? Nazungumza na wewe.
Ni wakati ambao Maginga akiwa anatembea zake mtaani hapa na pale, hafla anakutana na yule binti ambaye amekuwa akimtokea. Yule binti ambaye amekuwa akimtokea siku nyingi sana kutokana na urembo wake, basi huwa anajua labda Maginga ana uhitaji. Kumbe yule ni Binyanza. Na ikumbuke kuwa Binyanza ni bibi yake kabisa, bibi yake kabisa ambaye alidhulumiwa pia haki yake, lakini pia baba yake pia na baba yake na Maginga pia ni miongoni mwa watu ambao walidhulumiwa haki yao wakafia katika ardhi hiyo ya Mantale bila kupewa haki yao. Kwa hivyo ni moja kati ya kitu ambacho kinamuumiza sana, hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Maginga, na huwa anaumia sana, ndio maana hataki kabisa kuwa na mahusiano yote ile na mtu yote anaishi hapo, kwa sababu hataki kama vile kuwalalisha, kutokana kwamba mipango yake au ndoto zake zilikuwa ni kwamba siku moja aje kuwa kiongozi mkubwa katika hima hiyo. Sasa huenda ukajiuliza kwamba kwa nini Binyanza akamtafuta au kaje kumchukua huyo, alikaja kumtokea huyu mjukuu wake. Ukweli ni kwamba Binyanza ana mipango ya kuweza kuichukua hiyo himaya, na sasa hivi anajiandaa kuweza kukusanya watu ambao watakuwa akishirikiana nao. Na sasa Maginga ni miongoni mwa watu ambao anaona kabisa kwamba akimtumia basi inakuwa ni vyema. Kwa hivyo ndio sababu kubwa ambayo imemfanya waweze kukutana hapo. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusina nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network na hapa huwa tunazungumza uchambuzi, tukizungumza vitu vingi kweli kweli. Kama nilivyokujuza tu, endelea kuwa na sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kubonyeza neno subscribe. Moja kwa moja tukianza uchambuzi ya, kama tulivyoona mwanzoni kabisa, wakati mfalme amepewa taarifa yule, yani chief kapewa taarifa zile na Ngalewa kwamba inabidi mfalme wa kwanza aweze kuhakikisha anamtoa mtoto wake wa kwanza. Sasa chifu kakasirika sana na kaona kabisa kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyasikia kwamba Ngalewa amekuwa akikutana na Binyanza, basi hii inamuonyesha wazi kwamba huenda kuna mipango ambayo inayopangwa asili, kwa sababu hakuna siku ambayo Ngalewa amewahi kuja kuongea na huyu. Lakini Ngalewa ni mtu ambaye amekuwa akimpenda sana Binyanza tangu zamani, miaka kadhaa. Kumbuka Binyanza na Ngalewa ni kama umri ni sawa, wamezaliwa miaka ya pamoja na walikuwa kwenye tawala nyingi sana na historia zinawabeba. Sasa kwa upande wa Ngalewa ni kwamba hana budi kutokuongea vizuri na Binyanza kutokana na kwamba mazingira ambayo waliokuwa nayo, japokuwa kwa upande wa Ngalewa hafahamu kabisa mipango ya Binyanza. Binyanza yeye ana mipango ya kuweza kuichukua hiyo himaya na mipango yake ameandaa vizuri kabisa zaidi ya miaka 29, 22 anaiandaa hii mipango hasa kwa kuweza kumtoa Kitana na kuweza kumpatia nguvu, lakini wakati huo akiratibu mipango yake vizuri sana. Sasa Ngalewa akafukuzwa kamwe aweze kuondoka, na Binyanza kasema sasa anataka aweze kuonyesha namna gani umuhimu wa huyu Ngalewa unahitajika hapo kijijini kwa sasa. Kwa hivyo anataka kuweza kuonyesha kitu kizito sana. Kwa hivyo hiyo ndio mipango yake ambayo ipo kwa sasa, ambapo kwa sasa hivi ana mipango kuweza kuhakikisha hapo kuna kitu kizito sana ambacho kinaonyeshwa na mambo yanakuwa ni moto kweli kweli. Hiyo ndio mipango yake ambayo ipo kwa sasa. Na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi tuweze kuendelea moja kwa moja. Lakini pia tuliweza kumuona kwa upande mzima wa huyo ambaye ni babake na Kitana akiwa anazurura mtaani na nini na polini kule, kakutana na Hashimo, lakini kajiona kazi kwa yeye. Yani hiyo yote ni kumchanganya aweze kurudi tu nyumbani kutulia na kumpa wengi, kwa sababu kitu anachojaribu kukipambania ni kigumu sana. Sasa issue nyingine ni kwamba katika hatua iliyopita tuliweza kuona kwamba yule mamake na Kabula aliweza kufatwa na kuweza kuambiwa kwamba kuna matatizo nyumbani kwake, na kwa sasa hivi ni kwamba tuliweza kuona kwamba amefariki, Kabula ndiye aliyefariki. Sasa Kabula amefariki, tunajua kabisa kwamba wakati yupo kule nyumbani, wakati huyu bibi mama yake na Kabula alipokuwa amerudi kule, alipokuwa alikuwa ameenda kwenye wale watu ambao walioweza kuweka nao maagano ya kafara. Kwa sababu hiyo ni kwamba waliweza baada ya mpango mzima wa mume wake kuweza kufeli kwa sababu mtoto wake wa kwanza aliweza kufeli, ilitokea aliweza kufeli. Kwa hivyo moja kwa moja wale watu walioweka maagano wakamwambia kwamba ahakikishe Makombo ndio ambaye alitakiwa aweze kutolewa kafara. Kwa hivyo baada ya mpango wa Makombo kuweza kufeli, kwa hivyo wakamwambia ahakikishe anamtoa mtoto wake. Sasa kabla ya yote ndo natoka kule ni kwamba tayari mtoto wake Kabula alikuwa amefariki na mtoto wake ambaye anampenda kweli kweli. Sasa ukweli ni kwamba Makombo ambaye ni kaka yake na Kabula alikuwa anajua kabisa dada yake ni mzima tu usiku huo, na aliweza kumuona yuko vizuri tu. Sasa cha ajabu kafariki. Kwa hivyo moja kwa moja aliweza kuchukua panga kwa sababu alijua lazima kuna kitu ambacho kimetokea. Sasa kuna habari mpya ambazo zipo kwa sasa ambapo rasmi Manyakenda aliweza kumpa taarifa huyo ambaye ni Zumba, Faru wa Zamba. Faru wa Zamba aliweza kupewa taarifa kwamba binti wa mfalme ana date na Maginga, kitu ambacho kinakwenda kuibua hisia nzito sana, na Maginga anaingia kwenye matatizo ambayo hakutarajia. Na kutokana na hilo basi hii inakwenda kutengeneza kitu kipya sana ambacho kwa upande wa Maginga itabidi aweze kukubaliana na bibi yake masharti ambayo atakayopewa atabidi aweze kukubaliana nayo, kutokana na kwamba ndo kashaingia kwenye matatizo makubwa sana. Lakini Kitana pia ndo hivyo, yupo kule na kwa sasa hivi anaendelea vizuri, japokuwa anataka nguvu zake ziweze kurejea. Lakini pia kama nilivyokujuza kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Manyakenda, tayari kashavujisha siri za Mwamba na tayari mke wake kwa mara ya kwanza kazipata zile taarifa kutoka kwa binti ambaye alikuwa hamfahamu. Sasa issue ni kwamba yote kwa yote mambo ni mazito kinoma noma. Sasa mfalme pia anaambiwa pale na Nandela kwamba binti yake alitaka kuweza kumpiga kofi. Kwa hivyo hapo sasa anaanza kuwachanganya aweze kutengeneza mipango yake ambayo ipo. Lakini mwisho wakati tunamalizia ni kwamba tumeweza kuona namna gani ambayo kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Nyanza amekutana na mjukuu wake, na sasa atakwenda kumpa mipango mikakati mizima na masharti ya mzima ili kusudi waweze kukamilisha mipango yake ya kuweza kuichukua hiyo himaya ya Matale. Kwa sasa hivi mambo ni mazito sana kwa sababu kwa upande mzima wa hii himaya kuna huyu ambaye ni Faru wa Zamba na mipango kuichukua hiyo himaya. Lakini sasa kitu kipya ni kwamba kwa upande mzima wa Binyanza na yeye anataka kuweza kuichukua hiyo himaya, kitu ambacho sasa sijui itakuwaje, nani atakayefanikiwa hapo. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network na mimi ni Mr. Bongo.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Roho ya mzaliwa wa kwanza inahitajika damu yake ili kusudi iweze kuwa kama fidia ambayo itasimama dhidi ya machafuko yanayoendelea, Kitu ambacho kwa upande wa chifu ni kigumu sana kuweza kukitimiza. Kitu hicho ni kigumu sana kwa sababu mtoto mwenyewe ndiye mtoto pendwa kabisa. Na je, huyo mtoto akizipata hizi taarifa atajisikiaje? Yupo tayari? Kwa sababu ndoto zake pia yeye anahitaji pia aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa machifu. Tunakumbuka kabisa ni yule ambaye aliyeko kule na Kitana, ambapo kwa sasa hivi ametokea kumpenda Kitana. Sasa hii ni miongoni mwa tamthilia nzuri kabisa ambayo inafanya vizuri. Kama ni miongoni mwa watu ambao una appreciate tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa kwanza kabisa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi moja kwa moja niweze kukualika nikwambie tu kwamba karibu. Sasa leo tutazungumzia uchambuzi. Kama nilivyokujuza hapo, tunazungumzia uchambuzi, na leo tupo na tamthilia hii ya Kitana, moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa. Sasa mwanzo kabisa ni kwamba tunafahamu kabisa Ngalewa aliweza kuelekea kule, na taarifa alizopewa ni kwamba mtoto wa kwanza wa chifu inabidi aweze kuchinjwa ili kusudi damu yake iweze kukidhi au kutuliza ghasia. Sasa kuna vitu viwili hapo kwamba je, ikiwa ikitokea kwamba wakamchinja alafu kisha hayo yote yasiendelee itakuwaje? Kitu hicho ni kigumu sana. Lakini nikuibie siri tu nikunongoneze kwamba ile himaya ya Sumve ni maadui sana na hawa. Kwa hivyo wanatafuta namna ya kuweza kuhakikisha wanawaangamiza hii himaya ya Matale, na ndio maana kwa sasa wameweza kupanga mipango mipya. Chifu wa kule amepanga aweze kuhakikisha mtoto wake anamuoa binti wa huyu ili kusudi iweze kuwa rahisi kuweza kuangusha huu utawala wa huyu chifu. Na kwa namna mambo yanavyoelekea hivi, maana yake huu utawala utakuja kudondoka, kwa sababu tu tayari kuna mambo ambayo hayako sawa, hasa kwa upande mzima wa ulinzi, hasa tunapomzungumzia Faru wa Zamba ambaye pia kaingiwa na tamaa nzito na kubwa zaidi za kutaka pia na yeye aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa ni watawala katika hii himaya, aweze kuwa ni chifu. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna mambo mengi kweli kweli yameibuka. Sasa tunafahamu kabisa kwamba kwa sasa hivi Kitana yupo kule alipofichwa na mtoto wa chifu. Mtoto wa chifu hataki kabisa hata walinzi wake waweze kwenda naye ili kusudi wasiweze kugundua au kujua ni kipi hasa ambacho kilichopo kule au kilichojificha. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha watoto wa chifu walinzi wasiungane na yeye kwa lengo zima la kwamba wasiweze kuona ni kipi hasa ambacho kinachoendelea kule. Sasa mambo ni mazito sana, na wakati ule ilikuwa ni kwamba Zumo ndio aliyekuwa anataka kwenda na chifu, lakini na mtoto wa chifu. Mtoto wa chifu akakataa kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu Zumo kama akijua basi inawezekana rahisi sana kuweza kumuuza au akauzwa huyu mtoto wa chifu, kwa sababu kama unavyojua kwa sasa ni kwamba kibarua kizito kipo kwa Faru wa Zamba ambaye kwa sasa ameshaanza kutiliwa mashaka mazito na Nandela, ambaye Nandela akashamwambia kama ni kama anataka kumzunguka. Lakini ishu nyingine ni kuhusu chifu. Chifu pia uaminifu lazima uanze kudondoka mdogo mdogo, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba huyu ndio mlinzi mkuu wa himaya. Yaani hasa tunapozungumza kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Faru wa Zamba, ndiye mlinzi mkuu wa himaya. Kwa hivyo anapaswa kujua kila kitu ambacho kinachoendelea. Kwa hivyo mbali na hao yote, inabidi majukumu yote kama yeye aweze kuhakikisha na mudu na kuhakikisha ulinzi unakuwa salama. Sasa issue ni kwamba Kitana katoka kaondoka katika mazingira ya kutatanisha. Lakini siku zote ni kwamba lazima, hata kama unajua, kwa hata tunapotazama katika movie za nchi mbalimbali, kuna watoto wakubwa wa nchi ambao huwa wanasafirisha vitu, wanapitisha vitu kimagendo, hasa katika nchi mbalimbali za ukanda wa Ulaya, lakini pia ukanda wa China kule bara la Asia. Kumekuwa na video ambazo zimekuwa zikionyesha namna hiyo. Kwa hivyo hii ndio hivi hivi kwamba mtoto wa mkubwa huwa yeye anaweza kupita sehemu yoyote ile. Ndio maana alimtorosha, alikula dili na dogo yule ambaye alikuwa amevaa kininja, akamtorosha Kitana. Sasa Kitana anapewa nanasi pale, anakula, ana enjoy kweli. Kiukweli kwa jicho ambalo alikuwa akimwangalia yule mtoto wa chifu ni kwamba kuna namna ambavyo anamuona kama ni mwanaume ambaye anamsaidia na anamfana. Ndio lengo kubwa sana la mtoto wa chifu kuweza kumsaidia. Kiukweli ni kwamba alitokea kuvutiwa sana na Kitana. Ndio maana yote yale alikuwa akiyafanya kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa ndio vile. Sasa mambo ni mengi kwelikweli, lakini pia ndo mara ya kwanza kabisa Manyakenda kashavujisha siri tena. Kashaongea, kashavujisha siri. Alikuwa anampelekea dawa, mwisho wa siku ndo hivyo kajikuta akiongea.
Sasa tukiachana hao ni kwamba tumeweza kuonyesha upande mbili katika hii tamthilia, na sasa hivi kama unavyojua kwamba kuna himaya mbili ambazo zipo. Kuna himaya ya Sumve, lakini pia kuna himaya ya Mantale. Katika himaya ya Sumve huku ndipo ambapo moja kwa moja kwa sasa hivi babake na Kitana yupo, na kama alivyoelekezwa na Binyanza aweze kuelekea huko, kwamba ataweza kupatiwa msaada. Basi ameweza kuelekea huko kwa lengo zima la kwamba anaenda kupata msaada huko. Kwa hivyo ameenda huko, lakini mganga aliyomwambia ni kwamba aliona bora aachane nayo, apingane na yeye, kwa sababu huyu mganga anajua kabisa kwamba kama kwa upande mzima wa huyu ambaye ni babake na Kitana, kama akifanikiwa kuweza kuhakikisha anaokoa wale, kwa hivyo inawezekana ni rahisi sana himaya hii kuja kuwa kubwa sana na kuweza kuwapita kiuchumi himaya yao ya Sumve. Kwa hivyo mipango yote ambayo walikuwa wanaipanga, maana yake lengo zima ni kuweza kuhakikisha wanakuwa yani hawawezi, yani hawazidiwi na wale ambao kwa sasa hivi ndio ambao majirani zao. Kwa hivyo ndio maana wanaamua kuwaingiza chaka, wanawaingiza. Na yote ni kwa sababu tu hawana mganga ambaye wanaaminika kwa sasa hivi. Yule mganga Tano, mzee Tano, mganga Tano yule ni tapeli tu kama tapeli wengine, ndio maana hawataki kumuinclude sana kwenye baadhi ya vitu vya msingi sana. Wanaona ni bora waweze kuelekea himaya nyingine, ila waweze kuhakikisha wanapata kile ambacho wanachokitaka. Sasa chief kapata zile taarifa. Sasa je, atakubali? Lakini pia kwa upande wa himaya ya Sumve kuna taarifa nyingi sana ambazo zipo. Kwa sasa hivi tamthilia inakwenda kuwa nzuri sana kwa sababu inakwenda kuhusisha pande nyingi sana ambazo zipo. Mambo ni mazito na mambo ni moto kweli kweli. Sasa je, chifu atakubali kuweza kumtoa mwanaye aweze kuchinjwa ili kusudi iweze kuishwa? Hapana, wasiwasi mkubwa utatokea kwa sababu watahofia kwamba je, kama ikitokea isipokamilika itakuwaje? Hapo ndipo kazi itakapokuwa kubwa sana. Basi kwa leo niseme sina ziada, huu ulikuwa ni uchambuzi wa tamthilia hii. Basi kwa leo niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Roho ya mzaliwa wa kwanza inahitajika damu yake ili kusudi iweze kuwa kama fidia ambayo itasimama dhidi ya machafuko yanayoendelea, kitu ambacho kwa upande wa chifu ni kigumu sana kuweza kukitimiza. Kitu hicho ni kigumu sana kwa sababu mtoto mwenyewe ndiye mtoto pendwa kabisa. Na je, huyo mtoto akizipata hizi taarifa atajisikiaje? Yupo tayari? Kwa sababu ndoto zake pia yeye anahitaji pia aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa machifu. Tunakumbuka kabisa ni yule ambaye aliyeko kule na Kitana, ambapo kwa sasa hivi ametokea kumpenda Kitana. Sasa hii ni miongoni mwa tamthilia nzuri kabisa ambayo inayofanya vizuri. Kama ni miongoni mwa watu ambao una appreciate tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa kwanza kabisa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi moja kwa moja niweze kukualika nikwambie tu kwamba karibu. Sasa leo tutazungumzia uchambuzi. Kama nilivyokujuza hapo, tunazungumzia uchambuzi, na leo tupo na tamthilia hii ya Kitana, moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa. Sasa mwanzo kabisa ni kwamba tunafahamu kabisa Ngalewa aliweza kuelekea kule, na taarifa alizopewa ni kwamba mtoto wa kwanza wa chifu inabidi aweze kuchinjwa ili kusudi damu yake iweze kukidhi au kutuliza ghasia. Sasa kuna vitu viwili hapo kwamba je, na je ikiwa ikitokea kwamba wakamchinja alafu kisha hayo yote yasiendelee itakuwaje? Kitu hicho ni kigumu sana. Lakini nikuibie siri tu nikunongoneze kwamba ile himaya ya Sumve ni maadui sana na hawa. Kwa hivyo wanatafuta namna ya kuweza kuhakikisha wanawaangamiza hii himaya ya Mantale, na ndio maana kwa sasa wameweza kupanga mipango mipya. Chifu wa kule amepanga aweze kuhakikisha mtoto wake anamuoa binti wa huyu ili kusudi iweze kuwa rahisi kuweza kuangusha huu utawala wa huyu chifu. Na kwa namna mambo yanavyoelekea hivi, maana yake huu utawala utakuja kudondoka kwa sababu tu tayari kuna mambo ambayo hayako sawa, hasa kwa upande mzima wa ulinzi, hasa tunapomzungumzia Faru wa Zamba ambaye pia kaingiwa na tamaa nzito na kubwa zaidi za kutaka pia na yeye aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa ni watawala katika hii himaya, aweze kuwa ni chifu. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna mambo mengi kweli kweli yameibuka. Sasa tunafahamu kabisa kwamba kwa sasa hivi Kitana yupo kule alipofichwa na mtoto wa chifu. Mtoto wa chifu hataki kabisa hata walinzi wake waweze kwenda naye ili kusudi wasiweze kugundua au kujua ni kipi hasa ambacho kilichopo kule
Au kilichojificha. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha watoto wa chifu walinzi wasiungane na yeye kwa lengo zima la kwamba wasiweze kuona ni kipi hasa ambacho kinachoendelea kule. Sasa mambo ni mazito sana, na wakati ule ilikuwa ni kwamba Zumo.